Lakini tukitangulia na kumwamini Mwenyezi Mungu atatufanyia lile ambalo tunahitaji insha Allah.
Inshallah. Shukran katibu.
Mashaallah.
Nashukuru katibu. Haya, inshallah niliacha katibu atoe maelezo kwa sababu yeye ni wa hapa, kwa hiyo maelezo yake kuhusu hilo yatakuwa yamefahamika. Kwa sasa hivi tutasoma alhamdu moja, yani suratul Fatiha, kisha tutasoma Alamtara 11. Ya kwanza tutasema bismillahi, zingine hatutasema bismillahi, sawa eh? Lakini tutazisoma sura hizi kwa nia, kwa nia. Tunarudi pale pale alivyosema katibu, innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Kila mtu anaangalia, ukifanya jambo Allah anaangalia nia yako. Kwa hiyo tutie nia hiyo kwa maelezo kama aliyoyatoa katibu kuhusiana na mambo ya dhulma na nini yanayoendelea katika kijiji hiki. Mwenyezi Mungu awabadilishe hao madhalimu wasiwe madhulma. Na kama alivyosema tena katibu, hii dua itajibiwa, tuseme inshallah, kwa sababu Mtume alipomtuma Muadhi kwenda Yemen alimpa wasia akamwambia, itaki da'wata almadhuluma, ogopa sana dua ya mtu mwenye kudhulumiwa. Fa innahu laisa bainaha wa baina Allah hijab, kwa sababu dua ya mtu aliyedhulumiwa haina pazia. Yaani ukimdhulumu mtu hata kama si Muislamu, hata kama si, ukimdhulumu akikuombea dua Allah anajibu. Dhulma ni mbaya. Mungu mwenyewe, Mungu alikuwa na haki ya kutudhulumu sisi na hakuna wa kumuuliza, lakini yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema hiyo dhulma nimeiharamisha, hata mimi mwenyewe siwezi kuwadhulumu waja wangu. Sasa itakuwa mja mdhulumu mja mwenzie, si inakuwa ni balaa kubwa zaidi. Kwa hiyo tunafanya dua hiyo, kila aliyedhulumiwa atie nia yake, insha Allahu Taala Mwenyezi Mungu aturudishie haki zetu waliotudhulumu, na wenye nia za kufanya dhulma Mwenyezi Mungu awabadilishe mioyo yao, wasiendelee na nia kama hizo za dhulma, kwamba ngoja tufanye hivi, baada ya muda kadhaa tutafanya hivi na nini, tutababaisha watu, tutafanyaje. Ni mbaya sana kwa kweli. Kwa hiyo inshallah naacha sekunde kadhaa, sekunde, kila mtu atie nia. Ehe, kama umedhulumiwa katika jambo lolote lile, umedhulumiwa nyumba, umedhulumiwa shamba, umedhulumiwa pesa, umedhulumiwa haki yako, haki yako yoyote umedhulumiwa, mwambie Allah nakuomba kwa baraka na utukufu ya wageni hawa na hii dua ambayo itaongozwa na shekhe, Allah nakuomba nirudishie haki yangu, na hawa walionidhulumu Mwenyezi Mungu wabadilishe mioyo yao, wasiwe madhalimu, kwa baraka na utukufu wa aya zako. Na wageni hawa wametoka mbali, Mwenyezi Mungu umewachunga chunga mpaka wamefika. Bila shaka una hekima yako Allah. Allah, usingetaka hawa wasingefika, wangepata ajali huko ya basi, wangefilia mbali, wangepata ajali ya baharini huko, tumepanda maboti kuvuka maji kuja huku, wangefia baharini huko. Lakini Allah mpaka umewaleta hapa hawa wageni, basi Mwenyezi Mungu una hekima zako, na kuomba ya Allah kwa baraka na utukufu ya wageni hawa na aya zako na majina yako, Mwenyezi Mungu nirudishie haki yangu. Haya, tutaanza na hiyo kama nilivyosema, alhamdu, suratul Fatiha na hizo alamtara 11. Lakini alamtara hizi ya kwanza tutasoma kwa bismillah, zitakazofuata tutasoma bila ya bismillah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir rahmanir rahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil.